Leo ni Jumapili, Juni 13, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Kwa hiyo hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema omba kwa ajili ya watu wote. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 mstari wa kwanza. Neno linasema, tena shetani akasimama juu ya Israel akamshawishi Daudi kuwahesabu Israel. Biblia inaonyesha ni kwa jinsi gani mapepo au roho chafu zinavyoweza kuwashawishi watu kufanya uovu au makosa. Moja ya ushawishi kama huo ni kile tunachokisoma katika mstari wetu wa msingi kuhusu Daudi. Hebu fikiria Daudi, mfalme mwenye haki, alisukumwa na shetani kuhesabu wana wa Israeli kinyume na mapenzi ya Mungu. Matokeo yake, Mungu akachukua hatua dhidi ya Israeli. Kuna tukio lingine limeandikwa kumbukumbu kwa ajili yetu katika Injili, wakati Yesu alipotangaza wazi kwa wanafunzi wake kwamba ilikuwa muhimu kwake afe kwa ajili ya dhambi zetu na angefufuka tena kwa ajili ya haki yetu. Petro akamchukua pembeni na kuanza kumkemea akisema, Mungu apishilie mbali Bwana, hilo jambo kamwe halitatokea kwako, hutakufa. Mathayo sura ya 16 mstari wa 22. Yesu pale pale alitambua kuwa ilikuwa ni shetani akizungumza kupitia kwa Petro, na Biblia inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Rejea kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Kwa hiyo hata watu wema, watu wazuri wanaweza kusukumwa na shetani kufanya makosa au mambo ya kinyume. Hii ndio sababu Mungu anataka sisi kuijua kweli. Lijue neno lake. Unapoijua kweli, unaweza kutembea katika nuru ya neno au ukweli huo. Utajua namna ya kuomba na jinsi gani unaweza kukomesha kazi za shetani na ushawishi katika mazingira yako. Jifunze namna ya kuwaombea watu wote, viongozi na wale walio kwenye mamlaka, kama tunavyoonywa ama tunavyoambiwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa ujasiri tamka kwa Roho kwamba mapenzi ya Mungu, mipango na makusudi yake yanaimarishwa ndani yako na kukuzunguka katika mioyo ya viongozi, katika jamii yako, jiji, mji na taifa na taasisi unapofanya kazi. Omba kwamba wakatae kujitoa kwa ajili ya ushawishi mbaya ambao unaweza kuwachochea kufanya maovu, na badala yake watawale kwa sheria na usawa, haki na kweli. Amen. Maombi. Mpendwa Baba, ninawaombea viongozi katika nchi yangu kwamba wanatumia nafasi zao na mamlaka kufanya na kutimiza haki yako, kwamba Injili iweze kuhubiriwa na kuenea bila kuzuiliwa. Ninaomba baraka zako za amani na ustawi juu ya mataifa katika jina la Yesu. Amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza. Neno linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Na pia Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, neno linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.